Biidhniha wa ridaha, kwa idhini yake na kwa ridha yake. Yani yeye binti sasa ndiyo atoe idhini, jamani, mahari yangu mkabidhini baba. Na hapa kuhusu mahari kuna vichekesho vikubwa sana vinatokea, vichekesho vyenye kuliza. Yani wewe mama, wewe baba, unapanga kabisa kiwango fulani katika mahari kuwa hicho ni chako wewe. Nani kakupa sheria hiyo? Au namnong'oneza binti hala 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 hala, imetoka wapi hala hala? Eti hala hala katika zile 2000 na ngapi zile, usinisahau kwa kimia tano. Nani kakupa pesa hizo? Niambie wapi Qur'ani au hadithi iliyo sahihi una haki ya hizo pesa? Allah mtukufu asema hivi, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari zao kuwa hizo ni zawadi zitokazo kwa Allah. Mmesikiliza? Wapeni wanawake saduqat, mahari zao, nihla. Unajua maana nihla? Ni pesa, ni zawadi ambayo wamepewa hawa wake kutoka kwa Allah mtukufu kwa sheria ya kitabu cha Allah. Ikiwa huyo binti amepokea hiyo mahari, kisha kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa dhati yake, akaona kwamba hii kiwango cha pesa ngapi hivi nimpe mama. Sasa we mama, kwa nini unakuwa kama unadai hivi? Unadai nini? Bili ya kumlea, bili ya kumlea unaitaka? Nauliza, ni bili ya kulea? Mbona kulea kwako utakiwa upate thawabu kwa Allah yatoshe? Thawabu kubwa kabisa unapata, ewe mama, ewe baba. Wanapanga kabisa wengine wanapanga kabisa kiwango cha kadha kadha kadha. Sikia wewe zako, wewe niachie mimi mambo haya, niachie. Anamwambia binti yake, mambo ya mahari niachie mimi, hiyo ni kazi ya wazee. Wewe mahari yako ni ngapi? 2500. Basi hiyo kazi niachie mimi. Akienda kule kwani vikao nadhani sebuleni pamoja na wageni walikuja kuposa, ndio basi inshallah tumeshawakubaliana na mahari yenu 10,000. Kule akasema ngapi? 2500. Na yule maskini binti, hewala baba. Kule akasema ngapi? 10,000 Sheikh, 7500. Anakwenda nazo Thailand. Sabra. Anaenda kuenjoy. Inna lillahi. Hii ndiyo hali halisi inayotokea kwa wawa matamain, watu wa tamaa. Hatuna haki sisi wazazi katika mahari ya binti mpaka mwenyewe binti aamue kutupa. Hii ni mama nakupa riali 100, mama nimekupa hii. Mtoto wa binti labda ana uwezo, mama chukua zote, nastahiki na kazi yangu, na chukua zote, ni zangu tayari, basi zako kwa khiari yake.